Fuatilia shughuli nzima ya kuweza kuwapatia hati miliki za ardhi wakazi wa kule baada ya miongo ya miaka ya wao kuishi kama maskwota. Shadrack, hebu tupashe ni eneo gani haswa, watu wangapi wamelengwa ambao wamefaidi kutokana na hafla nzima hii ya kutoa hati miliki za ardhi?
Naam, Lofty, hapa nipo katika makao makuu ya kampuni ya Embakasi Ranching Company ambayo ni kampuni inayohusika na masuala ya ununuzi na uuzaji wa shamba. Lakini kumbuka suala kuu ambalo limetuleta hapa ni siku chache ama mawiki kadhaa ambayo yamepita, shughuli ya wanachama wa kampuni hii kuja kuweza kupata nafasi ya kutathmini taarifa kuwahusu kabla ya ile shughuli muhimu ya kupewa hati miliki ya mashamba yao imekuwa ikiendelea. Na kumbuka utaratibu umefuatia agizo alilolitoa Rais Uhuru Kenyatta kwamba anataka mzozo ambao umekuwepo kwenye kampuni. Kumbuka kampuni imekuwepo tangia mwaka 1975 pale watu walipoamua kujiunga pamoja kwa kusudi la kununua mashamba, na kufikia sasa hivi kampuni inazo ekari 24,000 za shamba na wanachama wapatao kati ya 3,500 hadi 4,000. Na kwa hivyo shughuli inayoendelea leo ili nastahili kukatamatika leo ili kwamba waweze kutathmini, kukagua na kuangalia sajili zote kwa usu ili waweze kubaini kama kweli wanazo zile hati walizo nazo ni zao na zinaonyesha kwamba wao ni wanachama kabla ya kupata nafasi ya kugawiwa hati miliki namna alivyoagiza rais. Lakini namna tunavyoangalia idadi ni kubwa kweli kweli, wapo maelfu ya wanachama na wananchi ambao wamekuwa hapa tangu wiki jana na wamekuwa wakija, lakini tatizo lao ni kwamba hawajui kama kweli watahudumia. Na tuko na mzee mmoja hapa. Mzee, umeshughulikiwa? Lakini hawataki kuongea wengi wao, isipokuwa la muhimu ni kwamba wamekuwepo na wasiwasi walionao ni kwamba hawajui kama watahudumiwa kabla ya siku ya leo kukamilika, kwa sababu hatari iliyopo ni kwamba iwapo hawatapata nafasi ya kuzikagua hati walizo nazo na kubaini majina yao kwenye sajili ya kampuni, basi huenda wakakosa nafasi ya kupata hati miliki. Na kwa hivyo ombi lao kuu ni kwamba siku ya leo ambayo ndio makataa iliyowekwa na Wizara ya Ardhi kwamba iweze kuongezwa, kwa sababu iwapo kufikia mwisho wa leo hawatakuwa wamekamilisha kabisa utaratibu wote, basi wengi wao huenda wakakosa hayo mashamba ambayo wamekuwa wakiwekeza ndani mwao kwa miaka mingi. Na kwa hivyo tunataka tusikize kauli za baadhi. Mama, karibu sana kwenye KTN News. Na kuona umesimama kwenye foleni, umehudumiwa na ni kipi unasubiri sasa?
Bado nangojea. Yeah, sijaona anybody officials. Yeah.
Na kwa hivyo umekuwa ukija hapa kwa muda gani, na leo hii ni siku,
Kwa hapa last month. Yeah, na leo tena. Yeah.
na ulipokuja uliambiwa nini, na leo unasubiri nini?
Kwa nije tarehe 15 this month ndio nitaonekana. Sasa nikaona kwa Citizen watu wakuje wiki hii ndio nimekuja. Yeah.
Na uko na habari kwamba leo ni siku ya mwisho mnastahili hapo kuangalia majina yenu?
Yeah, hapa leo ndio the last day.
Na kwa hivyo wasiwasi wako
Sasa wasiwasi imeisha.
mzee, na kuona umesubiri kweli kweli. Tuambie hali yako ikoje kwa kufikia sasa hivi,
Hali yangu sana sana tumechokea hapa watu wa Embakasi. Sisi ni members, lakini tukija kwa huduma yoyote hatusaidiwi. Unapangwa kwa laini hii, kesho unapangwa kwa laini nyingine, unaambiwa kuja siku ingine, hivyo hivyo mpaka tumechokea huko, na leo ni siku ya mwisho, so tungependa tuongezewe hiyo muda. Asante.
na iwapo hamtaongezewa muda, ni kipi unakiona
Kutakuwa na shida kwa sababu mtu kama mimi sijaonyeshwa mahali shamba yangu inafaa kuwa, na ningependa nionyeshwe kabla muda imeisha.
kulingana na zile hati ulizo nazo na vyeti vyote pamoja, unastahili uwe na mashamba mangapi kwenye kampuni ya Embakasi Ranching?
Kulingana na ile ripoti tumeenda tukipata hapa, tumepata ripoti mingi kana kwamba kawaida wale wanaitwa members gani, real members wanaitwaje? Kuna wao members ambaye hasa wale members wanasemekana wangefaa wapewe 3 acres na plot mbili za 50 by 100 ama 100 by 100. Kwa sababu kuna wao wanasemekana wako na fake documents, members wale original shareholders tuko wengi, lakini hatushughulikiwi.
Mzee, unajua leo ni siku ya mwisho kwenyu kuangalia majina yenu kama iko sawa,
Najua naelewa hivyo ni siku ya mwisho na ndio niko hapa.
na iwapo siku itaisha kabla uhudumiwe, una ipi kauli yako? Utakubali shamba lipotee hivyo? Kwa sababu iwapo Utashughuliwa kufikia mwisho wa siku, basi ipo hatari kwamba huenda shamba lako likapotea. Wasiwasi wako ni upi?
Ningependa serikali ichukue iwe sasa ndio inaongoza hii mambo, kwa sababu sasa wao wameshindwa, ndio inaonekana ndivyo.
Unatarajia kupewa mashamba mangapi?
Mimi nina ploti mbili, kwa hivyo hiyo ni kama nusu eka.
Na awali palikuwepo na madai kwamba baadhi ya watu wamepewa mashamba yasiyokuwa yao, zile zinaitwa double allocations. Labda wewe umekuwa mmoja wa waathiriwa, na hizo habari ni za kweli ama ni porojo tu?
Hii mambo ni ya kweli, sababu kuna jamaa ambao nawajua mambo yao iko namna hivyo, lakini mimi sio wao, mmoja wao, lakini pia mimi ni founder member na sijapata hata tunaita parcel number. Ndio,
Na hiyo parcel number ndio unastahili upewe, ndio upewe hati miliki.
ndio kabisa.
Naam, Lofty, ndivyo hali ilivyo, wasiwasi mwingi upo. Lakini matumaini ni kwamba huenda Wizara ya Ardhi wao, kulingana na ombi lao, ni kwamba Wizara ya Ardhi iwasikize ili iweze kuongeza muda wa leo, kwa sababu hatari iliyopo ni kwamba watu hawa ni baadhi tu, lakini upande ule mwingine wa ukuta, Lofty, ni kwamba wapo wengine, na kwa hivyo tunaongelea maelfu ya wanachama ambao wamekuwepo. Juma lililopita tulikuwepo tukapata tatizo lililopo, na leo bado wapo, wanasema huduma hawajazipata, lakini wanasema ifikapo mwisho wa siku, iwapo serikali haitaridhia na kuongeza muda, basi wengi wao hofu ni kwamba huenda wakapoteza shamba, kwa sababu ni utaratibu ndio utakaoishia katika Wizara ya Ardhi kutekeleza ama kuandaa hati miliki ambazo baadaye kwa utaratibu wa serikali ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta anatarajia kuja kwa wote ambao wamekusha tathmini na kugaguliwa wasiwazi sawasawa ili waweze kupokezwa hizo hati miliki na serikali kupitia mikononi mwake Rais Uhuru Kenyatta. Kwako Lofty.
Naam, asante sana Shadrack Miti kwa taarifa hiyo. Ardhi, ardhi, ardhi ni swala zima na zito ambalo bila shaka litakuwa ni vyema kuangaziwa kwa usawa na ufasaha. Kwingineko, mtazamaji, ni kwamba vijana katika kaunti ya Bomet wameamua kugeukia kilimo cha mboga na matunda kama njia mojawapo ya kujipatia pato na kukabiliana na changamoto za ukosefu wa ajira maishani. Vijana hao, mmoja wao anajulikana kama Karen Chebet ambaye anatoka eneo la Soimot, anasema kwamba amejihusisha na kilimo hicho kwa kipindi cha miaka 2 sasa na anashuhudia ufanisi mkubwa sana kutokana na hali nzuri ya hewa na udongo wenye rutuba katika eneo hilo.
Kare koit harvesting chuto ngunon?
Eh?
Kare koit harvesting?
Yeah, tomorrow like ke harvesting.
Oharvesteni karon?
Lakini a week after kokakebit.
A week after spraying. So nomegei ak season inin, konomegei ak season inin tuguchu?
Akobo kasarta age tugul. Nebo kerib kityo kerichek.
Ratet.
You are supporting.
Yeah.
Okay.
Every day like hizi ukiona hizi ndogo niko nayo kwa shamba inakujiwangwa na muuzaji every week. So I prefer kazi ndogo ndogo hii like ya 3 months na inachukua a small space of land. Kama kijana niliona kazi ya nyanya ni kazi ya kujipatia riziki. Like ka vijana si tuko na shida ya kazi, unaenda kila ofisi hupati kazi. So unaona tu kitu muhimu ni uende kwa shamba. Like nilichukulia kazi ya nyanya kaa ni rahisi kuliko hizo kazi zingine kama kulima mahindi. Kazi ya ukulima ya nyanya ni rahisi kwa sababu ni ya muda ya 3 months peke yake kulinganisha na
Mahindi.
ya mahindi yenye inachukua like 4 months. Tena ukiona bei ya mahindi saa hii iko chini sana, like unachukua 190 kg of maize, it's only 1400 in this place, lakini like one crate moja ya nyanya inachukua 1200 shilling na unachuna mara mbili kwa wiki. Unachuna like on Wednesday, on Tuesday, then on Friday.
Naam, tusalie katika kilimo biashara, mtazamaji. Wakazi wa Ngoliba na Maguguni katika mji wa Thika, kaunti ya Kiambu, wana kila sababu ya kufurahia baada ya kufufuliwa kwa mradi wa unyunyiziaji maji mashamba ambao unatarajiwa kuyabadilisha maisha yao pakubwa. Mradi huo ulikuwa umeanzishwa miaka 5 iliyopita, lakini ukazagaa baada ya fedha zipatazo shilingi milioni 400 kufujwa na waliokuwa wakiusimamia mradi huo.
Kenya kana siri ya tene ya mutu.
Maji tutaitumia kwa njia nyingi sana, kwa sababu hapa ni pahali ambapo tunapata chakula kwa wingi sana. Tutakuwa tunapanda spinach, cabbages na pia yote tutakuwa tunaitumia katika hali ya kufuga mifugo na samaki. Hapa tuna mito miwili ambao moja inaitwa Athi River, ambao hata wale ambao wanalima na hiyo maji, kama kuna watu wanafanya kazi ya kulima kama mishiri, kuna kampuni zingine ambazo zinasema kwamba hatuwezi export vitu ambazo tumelima na maji ya Athi kwa sababu iko na kemiko nyingi sana. Ukienda hali ya afya, kama hapo tuna dispensary inaitwa Ngoliba Health Center, hali ya magonjwa ambayo inatokana na maji.
Na mtazamaji, nitakuregesha kule Beijing, Uchina, ambapo Rais Uhuru Kenyatta ni miongoni mwa viongozi wa Afrika ambao wanahudhuria kongamano hilo kule Uchina. Na kwa sasa hivi Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa anatoa hotuba yake. Tupate kionjo. Naam, mtazamaji, bila shaka ni kongamano hilo ambalo linaendelea. Marais wa kutoka mataifa 50 barani Afrika wanahudhuria kongamano ambalo huwa linafanyika kila baada ya miaka 3, na lengo na shabaha ya kongamano hili ni kuweza kuwapatia Uchina nafasi ya kuweza kunadi mikopo na bidhaa zao kwa mabara la Afrika, mataifa ya Afrika, ambapo tunataraji kwamba pia rais wetu Uhuru Kenyatta atakuwa anaangalia namna gani wapo kuna shilingi 2-3 zitakuwa zinaongezewa. Tuvuke kule moja kwa moja. Hii kaka, hii mbona iko hivi? Oh, unajua nilikuwa nasoma intro nikaona.
And Forum Co-Chair, Excellencies, Heads of State and Government, Excellency Antonio Guterres, Secretary General of the United Nations, Excellency Moussa Faki Mahamat, Chairperson of the African Union Commission, senior officials, distinguished ladies and gentlemen. Excellencies, co-chairs, it's a great pleasure and honor to participate in this summit of the Forum on China-Africa Cooperation in my double role as chairperson of the African Union and President of Rwanda. Allow me to thank the government and the people of the People's Republic of China for the warm hospitality we have enjoyed in Beijing. I also commend President Xi and President Ramaphosa, our co-chairs, for the careful preparation of this landmark event. The relationship between Africa and China is based on equality, mutual respect, and a commitment to shared well-being. This was our starting point 18 years ago when the Forum on China-Africa Cooperation was established. Since then, China's Actions have demonstrated that a stronger Africa is seen as an opportunity to invest in rather than as a problem or a threat. And China has continued to lead the way in showing what is lost in not engaging and partnering with Africa. Today, the forum has grown into a powerful engine of cooperation, fully aligned with Africa's Agenda 2063 and the Sustainable Development Goals.
Naam, mtazamaji, huyo ni Rais wa Rwanda Paul Kagame akiwa kule Uchina akizungumzia ufunguzi tu wa kongamano lile. Nasema asante kwa kuwa nami, naitwa Lofty Matambo. Kwa heri. Leo sikuachi na vijimambo na kuacha na densi ya Mijikenda upande wa pili wa studio. Watumalizie leo mashinani. Kwa heri.
Bekeshe mwambire mula munaza, bekeshe werina goma, bekeshe mwambire mula munaza, bekeshe werina goma, bekeshe mwambire mula munaza, bekeshe werina goma rero, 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 rina goma, harina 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 goma, ha bekeshe mwambire mula munaza, bekeshe werina goma rero, bekeshe mwambire mula munaza, bekeshe werina goma rero, bekeshe mwambire mula.
This is KTN News.
Katika kituo cha mafunzo cha Marvel eneo la Madogo, mwanafunzi Asha, ambalo sio jina lake kamili, amebahatika kurudi shuleni baada ya kujifungua. Akina dada hao waliomnusuru dhidi ya ndoa ya mapema wanampa ushauri nasaha kabla ya kujiunga na wenzake darasani. Yuko katika kidato cha tatu.
Ulikuwa ni watoto 10, watoto 4 tumeregesha, watoto 6 ndio bado tunaishi na wao tukipeleka shule. Kuna wengine tumepeleka masharani tu wanashona na tunakaa na wao, lakini bado sisi ndio tunasimamia hiyo watoto kama wazazi.
Kijijini, uchochole unaowakumba wakazi unaonekana peupe. Wazazi wamelaumiwa pakubwa kwa kushirikiana na fisi wanaowanyemelea mabinti zao, kando na ukeketaji wa wasichana unaochukuliwa kuwa ukomavu kwa watoto wa kike. Msichana huyu alipata mimba akiwa darasa la 5, sasa ni mama wa mtoto wa kike.
Tarehe 9 mwezi wa pili ndio kijana alimtorosha kutoka kwa shule. Baada ya mimi kujaribu kufuatilia maneno kupitia wale wanawake ambaye girl child ambao wanashughulika na hii kazi kupitia usaidizi wa wale, kanibidi kumshtaki kijana. Muda wa mwezi 4 sikuweza kuweka ndani sababu nilikuwa nakanyagiwa na kiofisi upande wote. Baada ya mwezi 4 kumalizika, niliweza kwenda kwa DC Bura, nikapata barua kutoka kwa DC ya Bura kurudi hapa, nikapata nafasi ya kumweka kijana ndani.
Since she has already given birth and again willing to come back to school, we have agreed as an institution we'll still readmit her back. The girl was on sponsorship. We have also discussed with the sponsor concerning sponsorship and is willing to sponsor her again, which is good news for her.
Kwenye kipengee cha makosa ya jinsia, hukumu ya makosa ya kushiriki tendo la ndoa na mtoto mwenye umri wa chini ya miaka 18 ni kalenda gerezani isiyopungua miaka 15 na zaidi iwapo ni mtoto wa chini ya umri wa miaka 16.
Hasa wale wazee ambaye wanaoza wasichana wetu mapema. Hiyo tabia tumepiga marufuku, na kila mzee ambaye atapatikana akihusika na jambo kama hilo, hatuta sita kama serikali kuchukulia hatua kali.
Nilichunguza, nikachunguza, nikajua mtoto kuna mahali anaishi. Nikamtuma mtu akaenda akaniletea yeye. Kuniletea, aliniletea akiwa amevaa Kiislamu. Nikamwambia kama iko shida gani? Akaniambia nimeolewa.
Nimeolewa. Na nani? Na, ile jina aliniambia sikuelewa, siwezi kuikumbuka. Alafu unaishi wapi? Naishi kwa bwana yangu. Nilipigia chifu wa Madogo simu. Nikamwambia huyu msichana ameolewa, nachunguza ameolewa wapi? Uniambie. Chifu wa Mororo hakuchunguza.
Kwa mujibu wa Wizara ya Afya, asilimia 18 ya mimba zinazonakiliwa huwa za watoto wa umri wa miaka 18. Karibu ya wasichana 13,000 huacha shule kutokana na mimba za mapema nchini kila mwaka. Kaunti ya Tana River ni miongoni mwa kaunti zinazorekodi idadi kubwa zaidi ambayo huripotiwa kwenye msimu wa mwezi Disemba baada ya ukeketaji wa wasichana hao.
KTN News. Get the whole story.
We all have an important role to play in the change that we want to see in our society. That is why the Standard Group, together with our partners, brings you Transform Kenya, the platform to help raise your voice and be heard.
So health ya Kenya iko chini sana. In fact hata mtu akiwa mgonjwa inabidi ukienda hosi unakaa sana, hata madawa yenyewe kupewa. In fact hata madawa yenyewe ukiandikiwa inabidi uende ununue. Hakuna hospitali utaenda upata madawa yenyewe, na hata kutibiwa kwenyewe ukanunua hiyo madawa kutibiwa tena itabidi hizo madawa zimebadilishwa. Kuna madaktari in fact wako na chemist zao.
Watu wakienda operation, unakuta mtu operation amefanyiwa vibaya. Sasa hiyo operation mtu amefanyiwa vibaya, na kama jinsi vile tumesikia kuna mama ameenda anaongea na daktari, daktari anataka apewe kitu kidogo ndio aende atibu tena yule mtu yake ambaye alioperatiwa vibaya ndio atibiwe vizuri.
When I sent my house help to the hospital with the card, they refused to treat the child. Even though the card was genuine, operational, she was not treated. So I had to send money so that she goes to another hospital where she had to pay for the child to be treated. So from that day is when I realized it's real. In Kenya, they really value money before they treat you.
On the 6th of September 2018, we'll be live on KTN News from the Strathmore Business School from 6 to 10 p.m. as we discuss healthcare. Be a part of the conversation on our social media platforms and help build a healthier, stronger, and vibrant nation. Transform Kenya. Empower our nation.
This is KTN News.